Kuna jambo moja limejitokeza la masuala ya mgawanyo wa mali za halmashauri. Hili tunashauri, mheshimiwa madiwani wameuliza. Temeke tumeambiwa tumepata magari manne, lakini imeonekana kuna mali ambazo hazipo Temeke, basi zimepewa zile halmashauri ambazo mali zile zipo. Jamani, ikumbukwe wakati tukijenga halmashauri ya jiji ilijengwa pia na Wanatemeke. Wanatemeke tulijenga halmashauri ya jiji. Halmashauri ya jiji ilikuwa ni kama halmashauri ya muungano ambayo ilijengwa kwa mchango wa halmashauri zote na Temeke pia ikifanya. Sasa kama inapotokea imevunjwa, sisi lazima tuseme, kwa sababu ndio wananchi, ndio wapaza sauti, ndio wawakilishi wa watu. Panapotokea mgawanyo wa mali, kigezo cha kuambiwa kwamba kwa sababu mali fulani haiko Temeke sisi tusipate, haingii akilini. Kwa sababu sisi nakumbuka wakati tukigawana mali kati yetu sisi na Kigamboni, sisi Kigamboni tuliwapa mali ikiwemo jengo la Mkuki House la uwekezaji, lakini halipo Kigamboni, lakini liko hapa VETA, liko ndani ya Temeke. Lakini leo ile jengo ni mali ya nani? Mali ya Kigamboni. Sasa leo kwa nini mali za jiji zinagawanywa, sisi tukose nyumba kwa kuambiwa nyumba hiyo haipo Temeke? Na wakati jiji hilo tukilijenga na hizo mali zikipatikana, zilipatikana kwa mchango wa halmashauri zote. Na Temeke sisi kwani takataka dampo tulikuwa tukipeleka, tulikuwa tunalipa. Tuna vitu vingi, vyanzo vya parking za magari Temeke sisi vilikuwepo. Mkumbuke jiji limeundwa kwa vyanzo vya mapato zilizotokana na halmashauri zote. Tena naamini Temeke inaweza kuwa ilitoa mchango mkubwa wa mali za jiji zilizopo sasa. Sasa kama mali zinagawanywa, jiji limevunjwa, afu useme mali fulani Temeke hamuipati kwa sababu haiko Temeke, ilipatikanaje? Kwa hiyo mimi niseme, kusema kwangu kuwe kwa kukosea, kuwe kwa kupatia, mimi wasijali, mradi nafikisha message. Kwa message ifike, kama kuna review, kuna mgawanyo mzuri, kuna fikra njema au za ziada kwenye kuboresha mgawanyo huo, sisi hatuwezi tu kukaa kimya, tutasema na haya tunasema kwa nia ya kushauri. Mgawanyo wa mali ufikiriwe. Tuwezi kupata gari mbili, tunakosa nyumba, tuna mahitaji mengi. Jiji tulisaidia jiji kupata mali za kutosha. Kwa hiyo hiyo ni message yangu kwa sehemu zinazohusika waweze kuchukua na kufanyia kazi huo ushauri.